Tuko na Ibrahim Masudi Maestro. Huyu ni kiungo mkongwe, kiungo nyota. Bwana, uko vizuri?
Na tishio pia.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mahali gani lakini?
Salama kabisa. Jana kwa Benjamin Mkapa ulikuwepo?
No, mimi niangalia mechi jana kupitia runinga. Jana kikweli nilifanya hivyo makusudi kwa sababu ya mazingira ya kazi, lakini nimeona kila kitu ambacho nitakiwa kukiona. Na tena raha zaidi unaiona ukiona kwenye replay na nini, unaona vitu vingi na matukio mengi unaona. Yeah.
Taifa Stars umeionaje mara baada ya kushuhudia mchezo wa jana? Kuna utofauti gani kati ya walivyocheza na Niger na jana?
No, of course sikuona kama kuna tofauti kubwa sana kwa sababu nimeona mazingira ya mwalimu, jinsi ambavyo anatengeneza mfumo wa timu hauna tofauti sana na jinsi ambavyo alicheza katika mechi dhidi ya Niger, kwa sababu hata katika mechi ya Niger sote tulikuwa hatukuwa nyumbani, sote tulikuwa ugenini. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza tukajiachia kwenye mazingira yoyote yale ambayo tunaweza tukajiachia. So to me naweza kusema kwamba ulikuwa ni mfumo ambao mwalimu nadhani anaanza kutengeneza. Kitu cha kwanza kabisa kwenye mpira, cha kwanza kabisa ni lazima ujue kujilinda. Kitu cha kwanza kabisa hicho. Nilikuwa naona kuna mazingira mazuri, timu haitoki kizembe, discipline ya hali ya juu sana. Kwa hiyo nadhani kile ambacho mwalimu alikuwa akitafuta katika mechi toka amekuja, na unaweza kuona hata nadhani ni mechi ya kwanza ya pili ndio anapoteza eh? Ya pili sio, alipoteza na mechi na Uganda kama sikosea katika, lakini nadhani ile mechi ya Uganda ilikuwa moja kati ya mechi nzuri sana pia tulivyocheza katika uwanja wa Taifa.
Ya pili.
Lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba bado mwalimu anatengeneza kikosi kwa sababu ya mashindano yajayo ya AFCON ya 2024. Yeah.
Wewe ni mkongwe, hebu tueleze faida ya uwepo wa wachezaji wenye majina makubwa kwenye michezo mikubwa, mfano mchezo wa jana uwepo wa kina Mbwana Samatta na Msuva.
Of course ni exposure, wachezaji wenye exposure, wachezaji ambao wako na uzoefu mkubwa wa kutosha katika mashindano ya kimataifa, japo sometimes unaweza usiwatarajie sana kwa sababu nao ni binadamu, sio? Sometimes wanakuwa kwenye viwango ambavyo viko juu na sometimes viwango vyao pia vinashuka chini kiukweli. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kama una bashi wachezaji wengi katika national team ambao wanacheza mpira Europe, hauwezi kuwachukua wote. Ukiona zunguka zunguka kwingine utamkuta ka drop, unamwacha unamchukua mtu yule ambaye current form yake iko juu. Sisi tuna wachezaji wachache sana kwenye nchi ambao achana eneo hilo, tuna wachezaji wachache ambao wanacheza mpira wa kulipwa nje ya nchi, na hao wachache tuliokuwa nao ndio tunaowategemea sana. Hao ndio watutengenezee mazingira mazuri. Kwa hiyo tunamzungumza zaidi Samatta na Msuva ni kwa sababu wao wamekaa muda mrefu nje ya nchi, wamejitahidi kipindi cha miaka 10 iliyopita. Wao ni watu ambao wameweza kupambana sana na kupata hizo exposure za kucheza timu kubwa katika timu nje ya nchi. Inaweza kuwa sio kubwa, lakini kucheza tu nje ya nchi inakuwa ni exposure kubwa sana. So kwa wao ni fahari kubwa sana pia kuwa nao, japo tunachopaswa pia kujua kama Watanzania kwamba wakati mwingine wanakuwa hawako katika kiwango ambacho kinatakiwa kucheza katika mechi husika.
Na sio kosa wao kuanzia benchi.
Of course hakuna kosa, hakuna kosa kabisa. Wako wachezaji wanakuja kutoka katika mataifa mengine makubwa kabisa, yani hapati nafasi ya kucheza. Kwa mfano, unaweza kuona taifa kama la Kongo, aina wachezaji wana idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza mpira kulipwa. Mchezaji kama nilikuwa naona mchezaji kama Arthur Masuaku, beki wa kushoto wa West Ham United wakati huo, alikuwa anaanzia nje. Umeelewa? Na sio yeye, ni aina ya wachezaji wengi ambao wapo. So kama kuna idadi kubwa, kuna wachezaji wanakuja katika wanapata call up national team, lakini heshima tu kuwepo kwenye national team. Hiyo kwenye hiyo call up ni kitu kimoja, na kitu kingine ni kwenye kucheza. So kama upate nafasi ya kucheza, hilo ni jambo lingine la mwalimu, jinsi gani anataka kutumia mfumo wake. So hata kutokucheza kwa kina Samatta kuanza katika mchezo wa jana, kutokuanza, ina maana pia bado ni mfumo, mwalimu anatengeneza kitu kwa sababu ni labda kwa kashawaona sana, anafahamu. Na mind you, hata alivyozungumza nadhani hata mimi fikra zangu zilikuwa ni huko kwamba anatengeneza timu ambayo itakuwa ina bash kubwa ya wachezaji wengi ambao utataka kuwaona, ajue huyu atanisaidia hivi, huyu atanisaidia hivi. So ilikuwa ni nafasi pia wachezaji wengine. Mind you, pia timu kama Morocco unakutana nayo, una expect kitu gani? Kile ambacho umekiona jana. Nadhani umenielewa hapo.
Kiungo, kwenye ile kampeni yetu ya kutafuta wachezaji wanaocheza kwenye mataifa ya nje kuja kucheza kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Kwenye eneo la ushambuliaji bila shaka ndio eneo ambalo tunatakiwa sasa hivi tulitilie mkazo.
Sio hilo peke yake. Tuna maeneo mengi sana. Umeweza kuona eneo goalkeeping area ina shida. At least kuna central defenders wawili wa Young Africans, Mwamnyeto na Bacca na Job, at least wametengeneza stability kubwa sana, wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Lakini bado unahitaji pia kuwa na experience ya kutosha zaidi. Ukipata defenders ambao pia wengine experience ni fine. Sehemu ya midfield unaweza kuona kunatakiwa kuna muunganiko kutoka katikati kwenda mbele. Sasa hivi midfield ya ulinzi unaona mtu kama Sospeter anafanya vizuri sana, lakini sasa anafanya vizuri wakati timu inakuwa haiko na mpira. Je, timu ikiwa na mpira kuna kitu gani? Kuna kitu gani ambacho unatakiwa ukiofa? So unahitaji kuwa na watu, tunatengeneza nafasi ngapi? Si umeelewa? The same katika sehemu ya ushambuliaji. So bado nchi kama nchi ina maeneo mengi sana ambayo inahitaji haya maeneo kuweza kuyafanyia kazi.
Turudi kwenye exposure na maturity, pengine ndicho kitu ambacho kimetukosti jana. Ukiangalia kwa goli ambalo tulifungwa, ukiacha lile la kujifunga pamoja na chance ambazo tulikuwa tunazitengeneza.
Obvious, maturity is very important. Ukitaka kujua ni maturity ni aina gani, ni hawa wachezaji wanacheza katika maeneo gani, wanacheza kwenye nchi za aina gani. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamecheza kwa mfano Morocco, miaka kadhaa iliyopita nadhani 16 zilitumika, it's almost 34 36 billions kwa ajili ya kutengeneza ile Mohamed wa tano complex ambayo ina viwanja sijui almost vinane vya academy. Yote ni issue ya serikali hiyo, si umeelewa? So una aina ya wachezaji ambao ukitaka kuangalia wale mlolongo wa wachezaji wote waliofika finali, nusu finali ya World Cup, wote asilimia kubwa unajua jana walikuja. Ukiangalia katika mazingira hayo, huyu kazaliwa Axel Hakim Ziyech amezaliwa Holland, lakini ni raia wa je, infrastructure alizopata kwenye matumizi ya viwanja na nini na academy alizokutana nazo, basic fundamental techniques, makuzi yaliokuwa nayo yalikuwa ni makubwa. So mchezaji mmoja tu unakuta alikuwa ni mchezaji ambaye anatoka katika ligi ya ndani, lakini bado ndani huyu nadhani yule ni fullback wa kushoto akicheza Wydad Casablanca, lakini bado pia hii huko ndani bado ni kukubwa sana, ndio nimekuambia 36 34 billions za kujenga complex kubwa sana ile Mohamed Tano ambayo iko na wachezaji chungu mzima ambayo wewe huna, umeelewa? Wachezaji wakubwa, mwalimu ambaye alizaliwa Ufaransa lakini amekuja pale amekaa siku sijui 360 na ngapi huko kwenye kikosi cha Wydad kachukua ubingwa, amekwenda kwenye national team. So you can see production kuanzia walimu mpaka wachezaji jinsi gani ni timu aina gani ambayo umekwenda kukutana nayo. So to me nasema bado hiyo exposure unayoizungumza is very important na tunaihitaji zaidi hiyo exposure kwa hao wachezaji wengine. Inawezekana wachezaji wetu wakawa hapati nafasi ya kucheza katika vilabu vikubwa, lakini hiyo tu kutoka nje kiasi fulani itatusaidia. Ona kwa mfano mtu kama Mnoga, unaweza kuona jinsi gani ni mchezaji ambaye ameshiba basic kiasi gani, focus yake, intelligent, ile football intelligence aliyokuwa nayo, unaweza kuona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana kwenye nchi. So nadhani hiyo ni kitu cha msingi sana.
Kuna haja ya kumlaumu Kawawa kutokana na magoli ambayo ameconcede, ikiwa ni mara ya kwanza pia amecheza na timu yake ya taifa ya Tanzania.
You know, that's football, that's football. Goalkeeper namba moja timu ya taifa Tanzania ni nani? Aishi. Hajawahi kufungwa magoli ya namna hiyo. Amefungwa magoli ya namna hiyo. Ligi tu ya ndani Aishi ishafungwa na kina Aziz Ki. Aisha fungwa Aishi Mwanza pale na nani na no, hakuwa yeye. Aishafungwa ya magoli ya mbali, sio? Hakuna goalkeeper hafungwi. Sawa ni goli la aina gani, lakini angalia ule mpira jinsi ulivyopiga. Je, mpigaji umeona alivyopiga ule mpira? Umzungumzie mpigaji, respect pia kwa mpigaji wa ule mpira. Mpira umepigwa wa kukunja, una nguvu, alafu bahati mbaya wakati unapiga ule mpira mbele kuna defenders. Yule kaustukia ule mpira umeshafika hapa karibu. So ni magoli yanayofungwa. Sometimes kulaumu goli moja, wewe kafungwa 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 kafungwa. No, see, this is not fair. Bado hakuna ugumu sana, uzito mkubwa sana kwenye national team baada ya mechi hizi. Unaweza ukacheza dakika 45, ukacheza muda fulani, lakini uzito unakuja kwenye safari. Upande wa Young Africans, to me kitu gani ambacho nakiona? Bado naona kwamba wataanzia walipokuwa wameishia kunako season iliyopita. Sasa hivi wana confidence ya hali ya juu sana. Ni finalist wa CAF Confederation Cup, shindano la pili kwa ukubwa katika mashindano barani Afrika. Wanaona tunaweza, wamekwenda kwenye hatua ya kwenye stage inayofuata ya group stage. Wamekwenda katika ligi ya mabingwa. It's their time now sasa kuonyesha kwamba sasa sisi tunatoka. Yani hiyo stage kusema ni lazima uvuke kwa muda kwa muda. Huu ni muda wao sasa kwenda kuthibitisha hii. But they're supposed to know kwamba unapokwenda ni pakubwa sasa hivi. Kwa hiyo huendi katika misingi ile ulienda kuna season iliyopita kwenye CAF Confederation Cup.
Unampa nafasi gani Young Africans kwenye mchezo huu?
Sijui Belouizdad kwa sasa jinsi walivyo, Lakini football ni football bana, football ni football. Kama Young Africans na Mwalimu Gamondi watachanga vizuri karata, preparation nzuri, style of play, plan ya kucheza katika mechi kama ile uwanja wa ugenini, hamna kitu kinachoshindikana. Possible, inawezekana wakafaa vizuri.